Micshariki, Micshariki, Micshariki. Yeah. Mike inayozunguka na kufika kila nchi, kila nchi ya Afrika Mashariki, ili kukusanya na kukupa taarifa zinazohusu mambo yote ya hip hop. Yeah, na wana hip hop wenyewe. Ukiongelea culture umefika penyewe. Mahojiano, uchambuzi sambamba na ufafanuzi wa miradi tofauti ya wana utamaduni, iwe single, EP, mixtape na santuri. Ni one click away, dakika 0. Na pia kazi za wabunifu wengine, wajasiriamali na wapiga midundo.
Karibuni sana Micshariki Africa, jukwaa linaloangazia taarifa, habari na shughuli zote zinazoendana na utamaduni wa hip hop. Leo tumetimba hadi huku Bamburi, sehemu fulani inaitwa Anwarali. Kuna gereji fulani hapa tumekuja kumcheki
FarajaGraphics ndo gereji.
Faraji Graphics. Tumekuja kumcheki jamaa hapa anaitwa ShakesGrafitti ili tuweze kupiga naye gumzo, maana kazi zake tumezionaona kitaa kwenye matatu na nini, tukaona acha tufike hapa tu tuone hizi mbanga zake. Shakes, karibu sana.
Ah, shukran bana.
Karibu, sisi tunafurahi tumekuja kutoka kote tulipotoka ili tuje tu tucheki.
Ah, nafurahi kwa kututembelea.
Yes, hata huyu edita wangu unayemuona hapa katoka Nairobi, kisa na maana kuja tu tupige ile gumzo mwanangu.
Eh, nafurahi sana. Unajua,
Yes, kaingia asubuhi, yani kwa kurespect tu kazi yako bro.
nashukuru sana jamaa.
Yes. Sasa hebu tuanze Shakes, kwa kufahamu Shakes unaitwa nani, ulizaliwa wapi, umetokea wapi, kimasomo umesoma pengine shule gani hadi wapi?
Sasa. Naam. Ah. Mi naitwa Teddy, serikali, jina la serikali, jina la sanaa naitwa Shakes Teddy Tunje.
Teddy nani bro? Teddy Tunje.
Mm.
Safi sana.
Naam.
Masomo vile?
Masomo nimesoma shule ya msingi Kisauni Baptist.
Aha.
Hapa hapa Mombasa, yani mimi ni mkazi wa Mombasa.
Aha.
So high school nilikwenda shule ya Hamisi High School hapo Kisiwani Mombasa.
Yes.
Baada ya hapo nikaingia Technical University of Mombasa TUM.
Mombasa. Yes.
So maisha yangu yote yamekuwa tu ni hapa hapa Mombasa.
Aha.
Huko Nairobi nafanya kwenda kutembea.
Aha. Na huko TUM ulisomea nini huko?
TUM nilifanya graphics and design, unajua passion.
Aha.
Eh,
Kwa hiyo ulifanya kitu ambacho kiko ndani ya damu.
kabisa.
Okay.
Naam.
Na hebu tueleze historia yako kidogo kuhusu hii sanaa. Ulianzaje mpaka ukajua una mautundu haya ya uchoraji bro?
Mautundu haya mimi husema bana toka kwenye tumbo la mama.
Kutoka kwenye tumbo la mama.
Eh, kwa sababu nilianza sana toka nikiwa mdogo.
Ehe.
Ijapokuwa kuna msemo si usema kwamba kila mtu amezaliwa mwana sanaa.
Ndio.
Mchoraji ukiwa mdogo unachora chora.
Ndio.
Lakini mwana sanaa sasa yule wa kikweli atajulikana atakapo maintain ile sanaa, ndo utajua huyu jamaa ana kipaji.
Hiyo sanaa.
So toka utotoni mimi nimekuwa nikifanya hiyo sanaa ya kupenda kuchora chora.
Aha.
Na by the way jina lenyewe Shakes nilipewa nikiwa darasa la 4 na classmate wangu mmoja anaitwa Bob.
Okay.
Kwa sababu Bob alikuwa akikuja na hiyo kitabu ya Super Strikers kama mnakumbuka.
Ninaikumbuka, yes.
So Super Strikers ilikuwa kuna huyo mchezaji anaitwa Shakes.
Yes.
So huyo jamaa alikuwa akikuja nayo kitabu ananiambia chora Shakes. Ukichorea Shakes nitakupa kitabu bure uende nao. So mimi nikawa nachora Shakes.
Ala.
So mwisho akaja akanibandika kuanzia leo itabidi tukuite Shakes. So nilipokuja maliza shule sasa naanza rasmi kufanya hii sanaa, nikawa nafikiria ni vipi nitajipa jina la sanaa.
Aha. Aha.
So nikakuwa na alternative hapo. Like nikakuwa by the way nilikuwa napenda sana hip hop. Actually nilitaka kujiita hip hop. So nikakuwa like, you high school nilikuwa nikiitwa hip hop.
Ala.
So nikakuwa like but hii hip hop mazee si ni jina zito sana.
Yes. Kujiita hip hop mwanangu hapo.
Ni jina zito sana bana.
Umejitwika utamaduni wote.
Wote unaelewa.
Ehe.
So nikaona itakuwa sio, nitakuwa sitendei haki hip hop.
Ehe.
Sababu siwezi beba hip hop peke yangu.
Yes.
Nikaona jina ambalo linaitwa sana ni ile Shakes. Wacha niligande. Na vile vile pia jina ambalo watu walikuwa wakitumia nikiwa nacheza kandanda.
Aha.
So pia alikuwa akiniita sana hiyo Shakes nikiwa nacheza kandanda. So iliingia nikasema tu iko sawa.
Na tuseme kwa upande wa uchoraji, wewe unachora nini sana sana?
Naam.
Umejikita kwa mchoro wa mkono au grafiti au Umejikita kwa ufinyanzi ama ni sanaa gani unafanya exactly?
Sana sana mimi nafanya sana sana ni ya mkono na sio finyanzi kama wazungu wanaita sculpture.
Yes, sculpture.
No, mimi sijui kufanya sculpture kusema kweli. Wangu ni mchoro kwa karatasi, mkono kwa ukuta, mkono kwa bamba gari kama unavyoona.
Sawa.
Yes.
Kwa hivyo hata tuseme kando na hii ya kuspray spray, mtu akikupatia zile sijui crayons, sijui zile brush na nini, unaenda nayo fresh.
Yeah. Of course, yeah. Of course, kwa sababu pia nikiwa hapo TUM actually kwa tunachora na crayons.
Aha.
Kama practical, yeah, pencil hizo, biro, yeah.
Na upande wa digital art pengine unafanya pia?
Digital art pia niko fiti, but siwezi nikasema niko fiti 100% kwa sababu ni kitu sikifanyi sana.
Aha.
But I'm aware of digital art kwa sababu pia nilifanya kazi na kampuni moja inaitwa DocuCare hapo Mombasa.
Ah. DocuCare, yeah, yes.
So pale kwa most of the time tunafanya digital art, tunatengeza banner, posters. Yeah.
Aha.
So digital art niko fiti, sema tu sijaizingatia sana vile.
Okay. Na hii shughuli ya uchoraji matatu hii, graffiti kwa matatu, hii shughuli ulianza lini na ulianza vipi?
Naam. Hii shughuli nilianza miaka 2 nadhani baada ya kwamba nimemaliza high school. By the way, shule ndo imenipeleka university.
Ala.
Yeah, nimejilipia tu mwenyewe university. So nilianza naenda pale.
Kwa hivyo ulikuwa unapiga hii kazi, unapata hicho, unaenda unasoma. Okay.
Unaona? So baada ya miaka 2 nadhani nilipomaliza high school ndo nilianza kuchora matiri.
Ndio.
But before kuchora matiri, nilipomaliza high school 2012 December tayari nilianza kuchora ukuta.
Aha.
So matiri nilikuja baadaye, na kilicholeta kwa matiri ni bosi wangu mmoja anaitwa Faraj.
Yes.
Alikuwa anajua anachora ukuta.
Ndio.
So akanambia kama unaweza kuchora ukuta, si twende hivi bana, niko na jeshi kule.
Kapige kazi za.
Twende hivi ukachangamke upige pia matiri. So ndo nikaanza kuchora matiri.
Na kuna utofauti gani kazi ya kuchora matiri hizi na kuchora ukuta? Ipi unaona bora au zote kazi?
Zote kazi. Mimi mwanzo kinitia ukuta na kuja mbio. Kwa sababu ukuta mwanzo ndo kama motherboard yani, ndo umenilea ukuta, unaelewa? Ndo umeniexpose huku nje. Unaelewa? So sema challenges ni tofauti. Ukuta ni mkubwa, jambo la kwanza. Pili pia inategemea na hali ya hewa. Jua likiwa kali mnaumia, mvua ikinyesha mnakaa mnatulia.
Ndio.
But gari challenges zake ni kidogo, kwa sababu gari jua likiwa kali unaweza ingia chini ya shed.
Kama vile tuliko hapa mvua inanyesha lakini tumejikinga tu fresh na shughuli inaendelea.
Yes, shughuli bado inaendelea, yeah. So mimi kwangu zote ziko sawa, ina depend ni gani inakuja haraka nini na ipi iko na mkate mzuri. Yeah.
Lakini Mombasa naona mmejikita sana kwa hizi matatu ndogo. Huwa huitwi kazi za nje, pengine ukaenda Nairobi mahali wana hizi gari kubwa kubwa zile wanaziita nganya.
Nairobi nimekwenda nimefanya artwork, lakini most of the time nikienda Nairobi wanafanya magraphic za ukuta.
Aha.
Lakini nganya nishafanya nganya kadhaa za Mombasa, ambapo unajua Mombasa nganya ni kidogo.
Hata mimi tangu nije sasa sijaona hata moja.
Ni kidogo, kama Bamburi unaweza pata ni tatu, ambapo Mtwapa hakuna sasa hivi.
Mtwapa enzi hizo zilikuwepo. Aha. Kwa hivyo namaanisha hizi kazi sasa kubwa zimebaki za watu wa Nairobi.
Mtwapa hakuna. Ni kwa matiri, kwa sababu pia naweza kwambia nganya zimeshindikana kwa aina moja au nyingine. Unajua huku ni Uswahilini.
Yeah.
So wakazi wa huku huona uzito sana kutumia nganya, wao huona bora watumie gari ndogo. So ndio maana nganya kidogo kuna venye
Ah, zimepotea.
but kama zingekuwa zipo tungechora.
Ungepiga kazi. Mtazamaji, tuko na Shakes hapa Mombasa, tumekuja kumcheki, kupiga naye gumzo. Mmesikia kuhusu historia yake kidogo, jinsi alivyoingia kuhusu sanaa mpaka akaja akaingia kuhusu issue za graffiti na uchoraji matatu. Wacha tuvute pumzi kidogo, tutarudi baada ya muda. Shukrani.
Jambo jambo jambo, hakuna matata. Karibu kwetu. Yeah. Karibu kwetu mgeni, na usije bila senti. Mwenyeji na madeni za Wachina hana eni. Anyway, kama umeshuka na majani ni kupati every Day afro sayari ya madiani, twende swimming sunny day, wali sweet dishwa tamu galifisha di Kisumu, majestimi kona kuru baridi Nyahururu tulimuru, simba ziko Samburu, sungura na kunguru kwa ukizuru, tuone mechi Bukungu, ingwe tuchome kuku after safari usiku, shawa sauna kandwa msosi redi sapa disata love shawarma, na kama itoshi mkwanja Islando ndakupanga majengo tunaweza manga na uchungie mambanga ushuru unaweza kata usikae smata sana madingo atakufuata wamekalia dimanga Isli tunaweza chana Rongai tupande nganya Kenya na miaka 60 chunga watu mjajuana, chunga watu mjajuana.
Karibuni tena Micshariki Africa. Bado tunapiga gumzo na kaka yetu hapa Bwana Shakes. Mombasani huku tuko kwenye karakana yao, ndio maana unasikia hayo makungulupanga la hapa.
Bana.
Kazi zinaendelea.
Bana.
Ndio hivyo bro. Sasa Shakes, nikuulize kuhusu hii kazi yako. Hizi kazi kwa mfano zinakuchukua muda kiasi gani kutengeneza? Hii kazi imekuchukua masaa mangapi? Maana tulifika hapo ukiendelea, ulianza saa ngapi umaliza saa ngapi?
Design inategemea na venye complicated iko. Unaelewa?
Ugumu wa kazi.
Ugumu wa ile kazi.
Ndio.
So kama hii Chicago Bulls unajua ni kama cartoon, mostly unaona ni kama ma outlines tu, yani hakuna hizo ma shading shading za color. So from saa 5 mpaka saa hii ni saa ngapi?
Saa 10 sasa.
Saa 10 na tumeanza interview somewhere back. So saa 5 kama mpaka saa 9 hivi.
Saa 9 hivi.
So unaweza piga mahesabu ukaona ni masaa mangapi kwa kuchora kitu ambao ni rahisi.
Aha, na upande wa ukuta zile graffiti na nini?
So ukuta pia ina depend unachora ni picha, ni zile wording, unaelewa? Alafu ina depend na kama uko peke yako ama uko team. Inaweza chukua one day kama mko team ya watu wengi na pia na udogo wa ukuta.
Ndio. Aha.
Lakini inaweza chukua hata wiki kama iko complicated na ukubwa wa ukuta.
Aha. Safi. Gharama inakuwaje? Hii kazi mtu akitaka graffiti kwa ukuta, akitaka kwa matatu yake, gharama zinakuwaje?
Gharama ina depend na design.
Okay.
Unaona? Kile client, kile mteja anataka.
Ehe.
Unaona? So kuna design unaweza wekewa hata ya tao, ya tao mbili, lakini inaweza kuwa ni jina tu, nikuwekee jina uende.
Aha.
Unaelewa?
Kwa hiyo inategemea kazi yako ni gani na ugumu wake, ukubwa wake.
Ni gani? So patirizi zinaweza gharimu hata laki kama mtu ako na doo.
Ehe. Kwa hiyo anaweza kuja, bwana, mimi nataka kazi hapo unipigie, pimp my ride.
Ipimpiwe, unaelewa? So itabidi huko kuwekwa marims huko, kama ni bumper igeuzwe iwekwe ya fiber, unaelewa?
Ehe. Ehe.
Lakini mtu akikuja hapa akisema niwekee jina hapa juu, inaweza mgharimu, tuseme jina hapo juu inaweza gharimu kama tao 1.5 mpaka kama tao 2.
Hivi. Ah. Changamoto ya kazi zako hizi hapa ukiwa karakana na ukiwa tuseme maeneo ya kazi unapochora graffiti za changamoto zako ni zipi unazopitia?
Changamoto za kuchora matiri, tukianza na matiri, changamoto zile zile.
Ndio.
Unajua hizi most of the time tunatumia mashini, so mashini kijamu inamaanisha kazi imesimama.
Ndio.
KPLC wakienda na moto wao, tunabidi tuwasubiri mpaka turegeshee.
Ehe. Hiyo ni kama TANESCO ya Bonga.
Ehe. So inabidi kazi inasimama. Naelewa? Challenges zingine ni kwamba pia kuna kukaa benchi. Kukaa benchi tunasema ni ile hakuna kazi yani. So ukiona roho nyepesi unaweza panic ukaona maisha sasa itakuwaje? Unaweza tamani kwenda kufanya biashara nyingine. But Mungu anasaidia. Tukienda kwa ukuta, challenges ni weather kama alivyosema.
Hali ya anga ile.
Hali ya anga, na pia challenges zinaweza kuwa pia barua za serikali ya county tupe approval.
Ehe. Ili upate approval. Kwani wewe hufanyi ile kirebel? Maana mmoja ya mafulani Nairobi akaniambia mimi huwa naipiga kirebel.
Ah, no, no, no. Ah, mimi sifanyi rebel bro. Sifanyi rebel.
Kwa nini muoga?
No, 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 no. Ah, unajua kitu rebel sometimes inaleta impression kama hii kitu kwa jamii iko negative, unajua.
Ehe.
So me I push for positivity.
Ehe.
So kama jamii wamependa nifanye graffiti na wanataka graffiti, why nifanye kirebel?
Ndio. Niulize, kulingana hapa tumeongea kuhusu bei na bei za kazi zako na nini. Pengine kuna kazi zingine unafanya kando na hii sanaa yako, ili uweze kujikimu, ama wewe hii sanaa yako ndio inapiga mwanzo mwisho na ndio inakulisha?
Yaani die hard, yani si usema die hard yani.
Ehe.
Unajua kama umejaliwa kitu, yani Mungu amekubless,
Ehe.
unatumia tu. So for me haina haja niseme maneno mengi. Mimi sanaa kwenda mbele.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Iwe maisha magumu iwe nini, hapo hapo ndio.
Sanaa kwenda mbele. Kuna wakati nilijaribu kuact ikakataa.
Mhm.
Nikajaribu kuimba ma gospel gospel pia ya hip hop. Nikapiga ma hip hop kadhaa hapo pia kidogo, ile timu nilikuwa nayo ilikuwa kwa kubwa zangu pia, nikaona walivyo give up na mimi pia kaona ni mdogo hapo, nika give up.
Ehe.
Nikaingia kwenye sanaa.
Na hapo hapo kwa hip hop na uchanaji, tunajua hii graffiti huwa ni kama nguzo moja, one of the elements katika utamaduni wa hip hop.
Yeah. Yeah.
Mimi ningependa kujua pengine ushai kufanya michoro kwa ajili ya wanasanaa wa hip hop.
Sana.
Kwa mfano nani umeshafanya nao kazi? Sana.
Nishafanya kazi na hapa Mombasa, nimefanya kazi na Kalamoto.
Ala, ehe.
Tulikuwa konaye hapo Buxton hapo tukipaint paint.
Ehe.
Nishafanya kazi na zamani, lakini bado hapo ni mdogo, siwezi sema kazi kwa sababu tulikuwa tunakuwa nurtured na ukoo fulani hapo, hata bado niko primary.
Ndio. Yes.
Sasa sijui kama naweza ita kazi hiyo, tulipopoa virangi ni nini tuchore ya ukoo fulani.
Sio mbaya, at least hapo inaonekana kulikuwa kuna ile collaboration na watu wa hip hop ile.
Wakati huo ukoo fulani wakiwa bado ndio
Wako ngangari.
wako ngangari.
Wameng'aa. Pewa kinywaji hapo kwanza hivi.
Itabidi nirudi tena.
Endelea, usio na shaka. Hii ni
Sasa bana, unajua hapa gereji bana, waga kuna kuja kahawa jioni jioni. Sasa itabidi umpe moja hapa bosi wangu na bosi wangu hapo nini.
aha. Dada ameshtuka.
Sawa.
Tutafanyaje hapo Tari Tech? Tuendelee.
Itabidi tu retake.
Ah, tuende nayo tu uzuri. Hii ni podcast. Watu wataona hapa uhalisia mwanangu, kitu kimekuja. Wewe tuende nayo tu bro.
Ushaona bana.
Ehe. Na pengine kuchora hizi album cover za wasanii wa hip hop
Album cover bado.
bado.
Kuna moja nilikuwa kwa nifanye lakini sijui ilikuwaje kuwaje. Lakini si ya hip hop, nilikuwa nimfanyie Masauti album cover yake lakini sijui ikakuwaje kuwaje akanyamaza.
Ehe. Au Masauti mwimbaji mmoja.
Ya mwimbaji ya.
Aha. Hebu ngoja wacha pia sisi tupate hapa.
Bana.
Asante. Mambo ya pwani haya mwanangu.
Mambo ya pwani.
Watazamaji ndio hiyo hapa tuko. Kitu OG hapa nyumbani hapa, Uswazi hapa.
Jadi sasa
Ni kitu gahawa, ikawa kahawa na
ni kahawa hii na magroundnuts, majugu.
karanga hizi bongo tunaita. Safi sana.
So ukuja jioni jioni hizi, unajua makazi ya gereji watu wanachoka choka nini, sawa, uchoma choma matumbo na kahawa.
Shukran bro. Turudi hapa vipi bro kesho?
Mwakaribishwa.
Jioni jioni. Na pengine kwa hapo hapo wewe unachana pia.
Zamani zamani, but skill kidogo niko nayo, lakini nafikiri mashairi
Ehe. Ehe.
zamani.
Ni zamani sana.
Lakini bado skill mbili tatu waga niko nayo.
Aha. Na inapokuja sasa kwa mfano kwa hii sanaa yako. Sanaa yako kwa jamii na kisiasa, pengine huwa kuna ujumbe gani huwa unanuia kufikisha wewe kutumia hii sanaa yako?
Ujumbe waga inategemea na muda na mazingira ya huo wakati, hizo nyakati, unajua.
Ehe. Okay.
So kuna sanaa tumefanya kuhusu amani ambazo sana sana ukuja wakati wa election, unajua nchi zetu hizi za Kiafrika watu wanaweza anza kupigana, kabila baina ya kabila, jamii baada na jamii, unaelewa.
Ehe. Mhm. Jamii ndio.
Election ikipita pia kuna message kwa jamii, labda kwa mfano corona ilikuja, tulifanya mbili tatu kuhusu vipi watu watajikinga na hilo janga la corona.
Janga la corona, sawa.
Vile vile pia tushafanya kwa sababu ya jamii kuhusu vipi watu watafanya budgeting, kwa sababu watu wako hataki kuja kufanya budget na county.
Mhm.
Tukafanya sanaa za kuwahimiza kwamba wao wanaweza kuja wakajadiliana na county jambo gani wafanye, jambo gani wasifanye.
Mhm. Aha.
Yeah.
Kwa hizi kazi zenu huwa najua kuna hatari zinazoendana na hizi kazi, hazard zile, riski na nini. Kwa mfano hata mimi nikiangalia hapa moja kwa moja naona kuna hazard za hii upepo ambao umetunzwa wanaita compressed air. Kuna hazard ambayo ni ya hizi rangi zenyewe, kuna ile harufu, sawa.
Yeah.
Na inapokuja kule kwa graffiti pia kuna zile hazard za working at height, kufanya kazi za juu, si ndio? Mnafanyaje wewe kujihakikishia usalama wenu? Kwa sababu mwisho wa siku mimi najua una watu wanakutegemea nyumbani, wanataka urudi salama.
Kabisa kabisa.
Mnafanyaje ili kuhakikisha unarudi salama nyumbani?
Hazard za sanaa yetu
Ndio.
ni dangerous na pia naweza sema si dangerous.
Okay.
Ina depend na venye utajiposition wakati unafanya zile kazi. Kwa mfano, kama hii project nilikuwa nafanya sahii ilikuwa ni project ndogo, lakini ni muhimu sana uvae wanaita barakoa.
Mask. So kuna hiyo issue ulikuwa unaongelea hapo kuhusu kuvaa barakoa. Hebu tufafanulie zaidi.
So hazard hapa kubwa inaweza kwa magari, hazard kubwa ni hiyo ya rangi.
Ndio.
Sasa inabidi sasa uvae barakoa hiyo na ni special zile za rangi.
Yes. Barakoa, yes. Sijui FFP ngapi zile, FFP3 sijui.
Yeah. So ili kulinda mapafu yako, hiyo ndo hazard kubwa sana yani, nafaa ulinde mapafu yani.
Yes. Ni sahihi, mimi mwenyewe nimeingia hapa na mafua yangu mwanangu, niliposikia ile harufu hapa do changanyikeni mwanangu.
Yeah. Ai boss, very deadly, especially wakati wanapiga clear na wakati wanapiga etching. Kuna kitu inaitwa etching prime, unapiga kwa bamba before upige rangi.
Okay.
Yeah. So hizo ndo huwa zinaingia kwa mapafu sana. Na kule kwa maukuta, so hazard ya kule labda ni kuangua kutoka juu ya ngazi kuja chini ya.
Kuja chini.
Isha happen but thanks God sikuumia vile.
Kwa nini ili happen hivyo? Ukutumia scaffolding, ukutumia
No, nimepanda na ngazi huko juu, lakini sasa sijui ni upepo gani umepita, boom.
safety harness ukutumia?
Nimeshuka na ngazi, hata nikifunga belt kwenye ile ngazi, ngazi imeteleza. Wa.
Aha. Lakini tunashukuru ulikuwa aha.
Nilikuwa sawa, nashukuru Mungu. So from that day nikakuwa na prefer nikichora kitu kubwa is better nitumie scaffold, kwa sababu iko stable kushinda ngazi hivi, mtu akigusa kidogo hivi.
Ehe, ambapo unakuwa uko stable. Ngazi inakuwa unstable na anguka.
Yeah.
Inapokuja kwa fursa za kazi, unapataje hizi fursa zako? Unatumia mbinu gani kupata fursa hizi?
Kwanza si usema Mungu mbele.
Ehe.
Kama Mungu kanijalia kipaji, mimi hivyo ndo ninavyoamini. Unaelewa? Kama Mungu kanijalia kipaji, basi atanijalia vipi nitakitumia ili niweze kukidhi mahitaji yangu, ya familia yangu na jamii yangu kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
So kwanza kabisa, kama una kipaji kionyeshe.
Yes.
Ukikionyesha, kuna jamii ya watu wanataka service ya kipaji chako. Automatically watakupigia simu, automatically watakutafuta. Na hiyo ndio itaunda connection ya kutoka kwa customer huyu, huyu atamwambia mwenzake na mwenzake, na utakuwa na connection moja kubwa, kazi zitakuja. Cha pili, mbali na hiyo ni kwamba kazi yako pia iwe safi. Isikuwe kazi shakala bagala.
Yes.
Ikikuwa kazi shakala bagala, utapewa siku moja, customer hata kwambia chini ya maji ameenda na ndo ameenda.
Na hata kurecommend.
So ni maintain hiyo na discipline pia, by the way.
Nidhamu.
Nidhamu muhimu. Ushaona, japokuwa tuishi Uswahilini hapa Mombasa, lakini nidhamu muhimu.
Ndio.
Umepromise mwenyewe kazi utamaliza kwa muda fulani, maliza kazi yako. Umeomba deposit, umepewa deposit, usikimbie na deposit.
Piga kazi.
Piga kazi. Kwa sababu CV yako ikianza kuwa mbaya huko nje, boom, zitashuka.
Ujue kazi go.
255. Yeah. Sishangae ukiona mshikaki kwenye boda boda, mantilie msoso buku na umejaa mboga mboga, nyama siku moja moja, sideli ugali dagana, tuko mtaa tunasonga, licha ya tunachorwa ila vichaa tunachonga, dili zinakaa poa, ikija jacks tunabonya, tukibonga tunaonywa na tuclaim, japo tukinyonywa tunaona, skutishi karibu, mgeni apatagi shida, ukifika ukiondoka lazima useme nitakuja, ukizikumbuka mbuga, mavazi pia na lugha, Zanzibar, upepo visiwa Pemba na Unguja, ukienda Mererani utapagawa na ukuta, ila usisahau kuwa Apollo ndo anaizama kutafuta, kichwa inawaza jacks kila kutwa, ndo ishakuwa lifestyle katumesetiwa kutafuta Dodoma makao makuu ni zoom kwa big screen, Fedonki Miss Green taniona Mbeya na cruise, natembea kila mkoa nashika map na choose, kabila tuliutoa tuko poa tubagwani kwa lafudhi. Yeah, 255.
Mapasi karibu sana CBD tukibakamba na purchase merchandise, na ukisikia hoka akili ya bidhaa ni mia mia, jua malimali ni jiliola, na kila mudhama amedungilia kasuti ya handbag kando ya wakarata karata patapotea wako kimoja. Ukiwa low end usinunue luku usiku, downtown usibuy kitu ya brambo, cause hoka anaweza kubondea eti ni fake note, na kila moshodha anauza mali hiyo spot wako kimoja. Wakaribishwa but beba pesa exact kama una plan kupanda public transport, na usiaje dandianganya haina number plate, beba hela kamili, cheza cashless kama una expect kutumia Uber, cause pia huyo dereva Uber tatry kukutundula na receipt. Street knowledge lesson number 2, ningelitunduli na hizo katululu za street so who do weeks for 168 hours, alafu zinapoteza network like forever, zinapoteza network like forever.
Ningependa kujua kaka Shakes, kwa hii shughuli yako vitendea kazi gani mnatumia? Vitendea kazi gani?
Vitendea kazi?
Equipment.
Oh, equipment.
Ehe.
Equipment, jambo la kwanza ubongo.
Ubongo, umeweka mic?
Yeah.
Ehe, twende.
Ubongo. Brain.
Hiyo ndio kitendea kazi cha kwanza.
Ndio kitendea kazi.
Ehe.
Ushaona?
Sawa.
Wacha niongeze kitu kidogo yani.
Ndio.
Watu kwambia mimi sina capital.
Ndio.
No bro. Mungu bana kaumba watu na capital already. Your brain is number one capital, sio hela.
Bongo lako ndio mtaji wako wa kwanza.
Bongo lako ndo capital, ndo mtaji wako wa kwanza. Mungu kakupa.
Nafikiri vijana wanasikia hiyo.
Bongo lako kama unanisikia ndo mtaji wako wa kwanza brother na sister.
Na kweli hata mimi vile tulikuwa tunaongea nyuma kabla pengine ya maongezi yake hajakuja, kulingana na vile ulikuwa unaniambia changamoto ulizopitia na nini.
Yeah.
Kweli wewe uongei na mdomo, ni kitu umeshaona.
Bongo brother. So bongo lako ndo kama tool yako ya kwanza, equipment yako ya kwanza ya kuwaza hapa kwa takikana nini na nitakipata wapi na nitafanyaje fanyaje mpaka nikipate.
Ehe. Ndio. Aha. Ndio.
Sawa? Alafu nikisha kujua na hizo fikra, kwa mfano sasa kupata mtaji wa hela ni kujua wapi nitapata rangi, wapi nitapata hii spray gun na wapi nitapata kazi.
Ehe. Ndio. Ehe. Sawa.
Unaelewa? Yeah.
Huo unapenda nini kuhusu sanaa yako?
Kivipi yani?
Yaani hii sanaa yako ukiifanya ni nini unasema hichi ndio kitu mimi kinanisukuma nifanye hii sanaa?
Njaa bro, njaa. Njaa bro. Lakini tuondoe njaa yani, kwa sababu kusema njaa nimeanza kuchora toka ni mdogo kabla sijaanza kujua mambo ya njaa, unaelewa?
Ehe. Hata mambo ya njaa, maana ulikuwa unahudumiwa na wazazi.
Yeah, of course.
Ehe.
But sahii njaa bro.
Ndio motisha kubwa.
Njaa. Motisha kubwa bro.
Kwa sababu usipopiga hiyo kazi unalala njaa.
Njaa, utalala njaa.
Ukipiga kazi unapata afueni.
Alafu tukishaondoa njaa,
Ehe.
siku huku tunasema kuadhirika, yani kuaibika, unaelewa?
Kuadhirika.
So kuavoid kuaibika, kwa sababu watu wengine wanaona hii sanaa ni kama ni kazi ambayo haizi fanya mtu akaishi venye anavyotakana.
Ehe. Ndio.
So kuavoid kuadhirika, inabidi kuwe na hiyo msukumo ndani ya nafsi ya kupush ili uprove kwamba hii sanaa inaweza, hii sanaa inaweza nilisha, inaweza nipa mke, inaweza saidia familia, ndugu, marafiki kama wana shida hapa na pale, yeah.
Ndio. Sawa. Na tukienda hapo hapo tu kuhusu sanaa, vijana ambao wana kipaji, iwe ni kuimba, kuchana, kuigiza, sawa, ungependa kuwashauri vipi kuhusu hii sanaa, kuikuza na kuwa ina uwezo wa kuwapatia wao kipato? Ungewashauri nini?
Mi jambo la kwanza, naweza anza na hii angoli hapa
Ndio.
ya kwamba kuna watu wana admire na kuna watu kweli wana vipaji.
Ndio.
Kama una kipaji usikiachilie, kwa njia moja au nyingine kitakuja kusaidia.
Ndio.
Sawa? Alafu na kipaji hakitaki uvivu. Sawa? Lazima ufanye mazoezi, utie juhudi na maarifa ndani yake.
Ndio. Ehe. Ndio.
Sawa?
Ehe.
Lakini vile vile usiwaze kwamba nikishikana na mtu fulani. Kwa mfano ukishikana na mimi ukadhani kwamba ndo utajua kuchora. No, you have to do.
Lazima ufanye.
Lazima ufanye wewe binafsi.
Sio unafikiri utakaa hapo utapata kwa osmosis ati zitahama.
Siwezi kushika mkono eti huu ni mkono wako, huu ni mkono wa Shakes.
Ehe.
Sasa tutakuwa kila siku nitakwambia hii ndio gani inafinywa hapa, inakontroliwa hapa hapa.
Hamna.
Wewe.
Sasa ni wewe mazoezi yako.
Ehe.
So hicho ndo naweza ambia mazoezi, alafu na passion ndani yake, na msukumo kujua wataka nini, alafu pia at the end of the day na discipline na nidhamu.
Mhm. Ndio. Mhm. Nidhamu. Je, unaona kwa upande wa jamii na serikali, je, unaona kama wao wanajali kuhusu hii sanaa yetu na wanaipatia thamani inayostahili?
Mimi naona wanajali.
Wanajali?
Wajua itategemea swali hilo labda umeniuliza kwa angle gani ama kwa mtazamo gani.
Ndio.
Wajua wengi wetu sisi wasanii tunatarajia kwamba serikali kutusapoti ni rais wangu anipe hela nifanye, serikali kutusapoti ni gavana wangu anipe hela nifanye.
Ndio. Mhm. Ehe. Ndio.
No, serikali kutusapoti kwa mfano kwa Mathiri ni kutupa ruhusa, kutoa ruhusa kwamba Mathiri sichorwe.
Ehe. Mhm. Kwa hivyo hapo sasa inakuwa wewe tosha.
Kwa hivyo hiyo ni support tayari from the government, kwa sababu wao mkono wao venye ni mrefu, wanaweza sema mchore ama msichore.
Ehe. Mhm. Kwa hivyo wakisema ruksa, yani tayari kwako baraka hiyo.
Ruksa, boom. Hiyo ni blessing. So ni wewe utie juhudi na maarifa, ma client, ma customer, Mwenyezi Mungu atajalia, watakuja watafanya shughuli.
Mhm. Ehe. Aha.
So for me serikali ina support.
Safi.
Yeah.
Na pia kuna watu huwa wanaangalia hizi kazi zenu za grafiti kwa matatu na grafiti kwa kuta. Sawa. Huwa wanaona kama ni uchafu fulani hivi, na wakati mwingine huwa wanahusisha hii shughuli na ushirikina, kuwa ukichora grafiti hivi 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 bana, hii kitu lazima itakuwa ushirikina. Huu mtazamo unauonaje? Ni kweli hizi grafiti zenu zina mambo ya ushirikina?
Kwa sababu najua kila mtu ana mawazo yake, hazina mambo hayo, sawa?
Ehe. Ehe.
Lakini kile mimi naweza sema, unajua for me, mimi unajua lazima nijiongelee.
Ehe.
Kuna vitu mimi lazima na avoid kuchora kulingana na kwamba jamii yetu ya Kiafrika iliyotuzunguka labda ina mtazamo tofauti na jamii ya China, jamii ya
Ndio. Ehe. Ya pengine yes. Euro ndio.
ugaibuni, Ulaya, unaelewa?
Yes. Sawa. Uingereza kule.
Yeah. So
Mhm.
sometimes unapata mwanasanaa ama client amekuja, anakuja na idea ya kutoka India labda, unaelewa?
Mhm. Mhm.
Inawekwa hapo, anakuja na idea labda kutoka China, yani maeneo tofauti na yetu.
Ndio.
So inapochorwa, jamii ikiona hawaielewi, asipoielewa yeye anajaza pale kwamba boom.
Hawa jamaa mambo ya Illuminati haya.
Unajua usipoelewa bro, usipoelewa kitu kaka,
Freemason. Na pia kwa muda wa kutaka kukielewa,
kukielewa, sisi kama binadamu tunasingizia shetani.
unarahisisha,
Yaani niamini mimi ninavyokuambia mambo.
inakuwa rahisi kumlaumu. Wewe ushai experience hiyo binafsi, watu washakuja kukwambia do, Shakes hapa hii kitu umechora hii mambo ya ushetani.
For example nikichora skull, intention mimi na fuvu la mtu, sawa bana.
Yes. Fuvu la mtu lile. Ehe.
For example nachora skull, fuvu la mtu.
Ehe.
Unajua impression nyingi ya Afrika wanaona tu mambo
Ehe. Fuvu kwa nini ile?
kwa nini fuvu? But kila mtu ako na fuvu.
Ehe.
Ukitembea uko nalo kwa fuvu. Nachora x-ray.
X-ray ya kichwa chako umechora.
Nimechora x-ray.
Tayari mtu anaona huyu jamaa mbona anapenda penda
Fuvu. Ndio maana nimekwambiaje, Mwafrika kitu kama hakielewi usingizia mambo ya Ibilisi.
Ehe. Ya, ehe.
Ukikungua hapa huwezi sema bana natembea vibaya, unasema shetani. Unaona?
Ehe.
Sisi husema Mungu nakataza, binadamu nafanya.
Kurahisisha.
Mungu nakataza, binadamu nafanya.
Safi sana. Sasa bro, ndo tukimalizia malizia ili gumzo letu, tumepiga gumzo hapa, nafikiri itakuwa inaenda saa. Nimekuuliza kuhusu mambo kibao, lakini huwa mara nyingi najua kuna kitu naweza kuwa sijakuuliza ambacho ungependa kutuambia kuhusu wewe na sanaa yako. Ni kipi hicho?
Kwanza mimi naweza mwanzo naweza toa tu shukurani kwa Maulana, sababu yeye ndo kanijalia hichi kitu, unaelewa, na yeye ndo kaeka mipango ndani yake kwamba hichi kitu kitakuja nisaidia, kwa sababu kimenisaidia.
Safi.
Siwezi kusema ita kija nisaidia, itakuwa siregeshi shukrani zinavyotakana kwa Mungu.
Sawa sawa.
So hicho ni cha kwanza, kutoa shukurani kwa Maulana.
Ndio.
Alafu cha pili pia kutoa shukurani kwa wale wote wanaonisupport, mabosi, ma client, na pia jamii, ambayo inayoadmire, inasema kitu nzuri, kitu nzuri, inanipa motisha, inazidi kunisukuma mbele.
Sawa, kazi yako, yes.
Unaona? Yeah, alafu pia vile vile kama mtu akona na hicho kipaji pia asikate tamaa. Kitu cha kufanya ni kufanya mazoezi na kutokimbilia kufanya shughuli.
Yes.
Make sure uko fit, ufanye shughuli ndio ikuuzie kwa mwingine. Ukikimbilia kufanya shughuli before uko fit, watu watasema kazi yako chafu na utakuwa umeharibu jina.
Yes. Kazi mbovu.
So mazoezi ili uwe fit ili usongee.
Sawa. Tukimalizia kaka Shakes, hebu tueleze unapatikana wapi kiofisi na pengine kwenye mitandao ya kijamii ili wanaotaka kupiga kazi na wewe wajue watakupata wapi.
Yeah. Ofisi rasmi, mimi ni freelancer. So ofisi rasmi haipo kwa sababu ofisi yangu naamini ni pale nakwenda kufanyia kazi.
Ndio.
Ukiniita Nairobi, hapo ndo itakuwa ofisi yangu kwa huo muda.
Ndio.
Ukiniita Kampala, ukiniita Mombasa, tukikuwa hapa hapa nyumbani Mombasa, inakuwa ofisi yangu hapo kwa huo muda.
Ndio.
Na kwa mitandao ya kijamii unanicheki hapo kama ShakesGrafitti, Instagram, Facebook, Twitter, zote hizo ni Instagram, ni ShakesGrafitti.
Ndio. Shakes Graffiti, yes.
Kunradhi kwa kuteleza teleza mdomo kidogo.
Haina noma. Tunashukuru mtazamaji wetu, hapa ndo tumefika tamati ya gumzo letu. Kama tulivyokuambia, tuko hapa na gwiji wa magrafiti Mombasa, Shakes.
Yeah.
Sawa, kwa hivyo imekuwa pia sisi ni baraka, tumekaa naye piga gumzo, tumejifunza mambo kibao. Sawa, na natumai hata nyinyi pia mmepata at least kitu ambacho mtasema hapa kwa hili gumzo kuna kitu kaka Shakes bana katuachia. Bro Shakes, shukran sana kwa muda wako, umetuhost vizuri, tumepiga na magahawa.
Pamoja bro. Ebana, ebana.
Baraka sana bro, pamoja.
Thanks bro. Cheers.
Micshariki, Micshariki, Micshariki. Yeah. Mike inayozunguka na kufika kila nchi, kila nchi ya Afrika Mashariki, ili kukusanya na kukupa taarifa zinazohusu mambo yote ya hip hop. Yeah, na wana hip hop wenyewe. Ukiongelea culture umefika penyewe. Mahojiano, uchambuzi sambamba na ufafanuzi wa miradi tofauti ya wana utamaduni, iwe single, EP, mixtape na santuri. Ni one click away, dakika 0. Na pia kazi za wabunifu wengine, wajasiriamali na wapiga midundo. Ni ukweli unaongea kwa habari kamili, sote tesi na umbea, video mpya za rap tajipendelea wewe, elimu na burudani na kuendelea mbele. Micshariki ni moja na ya pekee. Sambaza linki mwingine na yasogee. www.micshariki.africa, ukiklik ni uhakika. Yeah, www.micshariki.africa. Tukutane hapo.